Kutoka kwenye ukurasa rasmi wa mke wa Nasibu Abdul Juma, Zuhura Zuchu amechapisha ujumbe hatari kweli kweli, na hiyo ni Snapchat. Ujumbe huu ni kama dongo hivi linawalenga baadhi ya watu ambao hawamtakii mema, wanamwonea chuki, wivu wa maendeleo kwenye shughuli zake za kimuziki, lakini maisha binafsi. Ameandika ujumbe huu kwa malalamiko kweli kweli. Bado haijafahamika mpaka sasa hivi Zuhura alikuwa anamlenga nani hasa kutokana na dongo hili ambalo amelitupa gizani. Wapo wanaosema kwamba bwana, hii kiki sasa kuna mziki unakuja, kama ambavyo imekuwa ikizoeleka hapa, wasanii wanapotaka kutoa project basi wanaanza ku tease kidogo baadhi ya vitu kuchangamsha game, lakini wengine wamempa pole na wengine wakisema aache kuji proud na nini, nani wa kumuonea wivu mitandaoni huko. Ndugu zangu, kama kawaida yetu watu hawaachi kusema. Sasa kupitia Snapchat Zuhura ameshare ujumbe huu hapa, naomba nikusomee hapa. Katumia lugha ya Kiingereza pamoja na Kiswahili kwamba usipojua Kiswahili basi utapata huu ujumbe kwa lugha ya Kiingereza, na usipojua Kiingereza basi Kiswahili kitakuhusu. Ujumbe huu umebeba maumivu makubwa ukijaribu kuufuatilia vizuri. Inaonekana Zuchu anapitia wakati mgumu sana na hapendi kusakamwa, kusengenywa hasa na wanawake wenzake, na anashangaa kwa nini wanawake wenzangu wananifanyia vitu vya namna hiyo. Au ndo ile kauli wanasema kwamba bwana, adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzie. Basi huenda pengine ipo hivi. Nani kamkera Zuchu? Sikiliza ujumbe huu hapa ambao ameshare kupitia mtandao wake wa Snapchat. Zuchu akaandika hapa, woman, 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 wanawake heal from the jealous and envy. It's okay to feel jealous but what's not okay is being better about it. Ukijua una wivu na maisha ya mwenzio, step ya kwanza ni kujua kuwa wewe ni mgonjwa. Step namba 2, kataa kuwa hater. Step namba 3, heal, yani pona. Akasema it's sad how women hold a lot of anger toward their fellow women. What is it that is going so wrong in your life that you have to hate and envy others? If I show you my comment section, it's women pointing out the timeless, tiniest details about how a normal. Akasema human should live. Mmejaa wivu na hasad. What is about me that pisses women off, I don't know. And you know you hate me, why follow me? Always women heal it okay to become a better person. Anyways, blocking is my other hobby. Mwishoni hapa akamaliza kwa kusema kublock watu ni moja kati ya hobi yake nyingine kwenye maisha yake. Sasa kachanganya hapa Kiingereza pamoja na Kiswahili. Mimi nakufafanulia kwa lugha ya Kiswahili kilichoandikwa na Zuhura meseji hii yote kwenye mtandao wa Snapchat. Zuchu hapa amemaanisha akawaita wanawake wanawake, ponyeni nafsi zenu kutokana na wivu na husuda. Ni kawaida kuhusu wivu, lakini kisichokubalika ni kuleta chuki juu yake. Ukitambua una wivu juu ya maisha ya mwenzako, basi wewe tambua tu, hatua ya kwanza ni kukubali kuwa una tatizo, na anasema hatua ya pili ni kukataa kuwa na chuki, na ya tatu heal, yani pona. Anasema inasikitisha kuona jinsi wanawake wanavyobeba hasira nyingi dhidi ya wenzao. Ni nini kinachokwenda vibaya katika maisha yako kiasi cha kukuchochea kuwachukia au kuwaonea wivu wengine? Nikikuonyesha sehemu yangu ya maoni, uwanja wangu ule wa comment session, ni wanawake wakichambua hata mambo madogo kuhusu jinsi binadamu wa kawaida anavyopaswa kuishi. Mmejaa wivu na husuda, anaandika Zuchu hapa. Zuchu anaendelea kusema sijui ni nini kuhusu mimi kinachowakasirisha wanawake, sijui. Na kama ni hivyo basi wanawake poneni nafsi zenu. Ni sawa kubadilika na kuwa mtu bora, na kwa upande mwingine kublock watu ni moja ya hobi yangu, yani moja kati ya vitu ambavyo yeye anavifurahia, ni hobi upenzi wake yeye. Kwa hiyo ukimzingua Zuchu basi mapema kabisa wewe jiandae tu kukutana na tofali, watoto wa mjini wanaita. Sasa ni kipi kimefanya Zuchu azungumze mambo yote haya? Je, ni kweli kiki ngoma inakuja ama kuna mtu huko amemtibua Zuchu, ama mashabiki tu kwenye session comment wamekuwa wakimwandama kwa baadhi ya mambo? Mimi na wewe bado hatujajua, lakini kwa taarifa kadri muda unavyozidi kwenda nitakachokipata nitahakikisha na kupatia hapa. Zuchu amekuwa pia anatajwa ni moja ya watu ambao ni very short temper. Unapomkasirisha basi hakucheleweshi, Hapo hapo huwa anakuchezeshea block, yani hataki kabisa umfuatilie na umuone. Hata mimi ndugu yenu Dr. Upupu hapa nipo nje ya mchezo, sioni chochote kwa Zuchu, hasa kwenye mtandao wa Instagram, at least kwenye mitandao mingine huku. Kwa hiyo nachofanya hapa ni kutumia fake account ili kupata taarifa zake, si mchezo. Sasa wewe kama shabiki unamshabikia Zuchu, basi hakikisha hauingii kwenye 18 zake, kwa sababu utajuta. Yeye ni mtu wa kublock muda wowote anaojisikia. Ni Upupu Podcast, usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel hii kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Dr. Upupu, unaweza ukanifuata kwenye Instagram @HajiTheCredible.